No more to say zaidi ya kuwashukuru kwa kufikisha subscribers 10,000 kwenye YouTube na vile vile tumefikisha followers 500 kupitia hii akaunti yetu ya Instagram kwa Gawaza Brain. Sasa ikiwa wewe ndo bado ndo mwanzo naangalia video hizi, kumbuka tu kuna kusubscribe na kumbuka kuna kufollow kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. Naitwa Mohamed Gawaza, lakini katika mitandao ya kijamii mara nyingi natumia sana kwa Gawaza Brain. So unaweza kusubscribe pale kupitia YouTube kwa Gawaza Brain kwa more update, tupata video nyingi sana. Bila kupoteza muda mwingi, tunafanya mafunzo mengi: utengenezaji wa sabuni za kipande, utengenezaji wa batiki, utengenezaji wa mikunjo, kukunja vitambaa mbalimbali. Kwa wale ambao wanahitaji malighafi kupitia sabuni za kipande, sabuni za unga zipo. Kazi zetu nyingi sana, tukiwa maabara tunatengeneza sabuni mbalimbali, tunatengeneza sabuni za maji, sabuni za hivi na hivi. Na leo tupo na Black Seed. Black Seed nitaiuliza ni nini na mimi nitakufahamisha hapo mbele. Kama unajua utaniambia hapo chini kwenye comment kwamba Black Seed ni nini. Sasa unaweza kunitafuta kwa namba zangu za simu kwa Tigo 0718567689, 0684863138, kwa 06820620320597 na 075321 286313 Mohamed Gawaza. Black Seed ni chemical au tuseme ni moja ya malighafi ambazo zinatumika sana kutengenezea product mbalimbali za tiba. Ukitaka kutengeneza labda shampoo kwa ajili ya tiba, black seed inatumika. Kwa sabuni za vipande huwa inatumika black seed. Na black seed inatokana na mmea ambao unaitwa seed, ni mmea ambao ni wa black. Pia seed, tunapozungumza seed kama seed ni mbegu. Kwa black seed ni mmea mweusi ambao unatoa punje nyeusi ambazo zile punje sasa tunaweza tukazisaga tukaja kupata unga ambao unga huo utakuwa unatumika kama tiba ya kemiko au ya matatizo mbalimbali. Kwa ufupi, black seed ni ingredient ambayo tunaiongeza katika product ambayo tutaitengeneza. Lengo la kuiongeza ni kuja kutibu maradhi mbalimbali, magonjwa mbalimbali, matatizo mbalimbali ya ngozi, kiafya na mengine mengi. Kwa hiyo kwa ufupi, matumizi yake tunaweza tukayapata katika sabuni za kipande na vile vile tunaweza kupata katika shampoo au katika sabuni za kuogea zile medicated, na vile vile katika sabuni za kutibu mikono. Kwa mfano labda mtu anataka nawe mikono yake iwe safi bila shida, basi lazima atumie black seed katika kama unga ambao atafanya ingredient itakuwa ni added, must be added katika product yake. Leo mimi nataka nidili na upande mmoja tu, upande ambao black seed inaweza kutumika kama tiba katika sabuni za vipande. Sasa black seed ni ingredient ya tiba, kwa hiyo itaongezwa katika kiwango maalum katika sabuni za kipande. Lengo ni kuja kutibu kutokana na matatizo mbalimbali ambayo tunayapata. Sabuni hizo za tiba ambazo zitatumika, zitatengenezwa ambazo zitakuwa zikitumika katika kutibu ngozi kutokana na matatizo mbalimbali: harara, chunusi, mba, mapunye na vingine vingine vingi. Kwa matatizo yote ambayo unajua wewe hili ni tatizo ambalo linatokana na ngozi, basi black seed ni ponya ya mtu. Kwa hiyo mimi nakufahamisha kwa mtu ambaye anataka atengeneze labda sabuni kwa ajili ya tiba, iwe inatibu vitu mbalimbali, matatizo mbalimbali ya ngozi, basi black seed ni kitu cha muhimu sana. Siku hizi wamerahisisha kama unavyoiona hiyo katika image hapo, hiyo ni black seed, ni unga wa black seed, lakini katika lebo yake hapo wamekuandikia black seed powder kwamba ni unga ambao umesagwa kutokana na zile mbegu za black seed. Kwa hiyo unaweza kuchukua black seed, kusaga sio lazima usage mashineni au kwenye mashine. Hata wewe unaweza katwanga kisha ukapeta ukachuja ukapata ule unga kabisa ambao upo smooth kabisa ambao utautumia katika utengenezaji wa product zako mbalimbali. Hii video itakuwa na dakika 5. Dakika 5 hizo nitakuwa nikielezea hii black seed katika maelezo ya utengenezaji wa sabuni za kipande ambazo zitakuwa ni za tiba. Kwa hiyo kuna ingredient maalum ambayo tunaiongeza katika sabuni zetu na tunaiongeza katika sabuni zetu ili ije kuwa ni tiba. Sasa hapo mbele kuna kitabu hichi. Hichi kitabu kinadili na utengenezaji wa hizi bidhaa zote ambazo tunazifahamu kama kwa ajili ya tiba, basi katika hichi kitabu zipo. Kwa hiyo nimeelezea mimi utengenezaji wa sabuni ya kipande ya tiba, kisha nikakutajia na black seed jinsi gani inawezekana ikatumika. Kwa mtu ambaye anahitaji jinsi ya kutengeneza sabuni ya kipande kwa kutumia black seed, basi anaweza kununua kitabu hichi na akafahamu kwamba atatakiwa atumie unga kiasi gani wa black seed ili aweze kutengeneza bidhaa au sabuni ambayo itakuwa inatibu magonjwa yote yanayotokana Na ngozi. Kitabu hichi unaweza kukipata kwa shilingi 7,000. Kitabu hichi kinaitwa kwa jina la Mjasiriamali Mbunifu. Kitabu hichi kinapatikana kwa njia ya soft copy, hatuna hard copy, tunauza kwa njia ya soft copy. Kwa hiyo ambaye yupo interested na kupata copy ya kitabu hichi ananipigia anytime kwa namba yangu ya simu za Tigo, za Airtel na nyingine nyingi ambazo nimeshakutajia. Kwa more update unaweza kunipigia ukafahamu zaidi, nitakuelekeza jinsi ya kukifuata kitabu hiki. Thank you sana. Naitwa Mohamed Gawaza. Kumbuka tu, see you